Police, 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 police.
Hii nini?
Anaitwa Pops. Huenda atakutisha.
Unamaanisha nini?
Alikuwa kifo kama wewe, lakini alikufa.
Makoti ni tishio kwa jamii, Mapalala sio salama, twateseka namna hii. Nani aungane nasi kupambana kama mimi?
Asante.
Askari amepunguza kasi, ameshusha bunduki chini. Sio kama siwezi kuwakabili, nahofia mdogo wangu atawa kikatili. Navumilia yote kwa ajili, nafunika kombe, jambazi hapiti, yupo. Police, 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 police.
Karibu.
Asante.
Una friji bovu au unahitaji barafu?
Una mwonekano wa kishujaa, japo wewe ni muoga au unaogopa kufa? Maana nimepita huko mitaani, nimewasikia askari wote wakisema kwamba wanaogopa kufa.
Wewe ni askari?
Vizuri, siku zote askari tunafahamiana, japo nasikitika sana kumwona mtu alisimama mbele yangu ni askari muoga. Ndiyo, wewe ni muoga. Kumbuka askari amefundishwa kujiamini na sio kumwogopa mtu. Wao ndio ilibidi watuogope sisi, sio sisi tuogope wao.
Una familia?
Ndiyo, familia ninayo, japo wapo mbali.
Mimi sio mwoga kama unavyosema wewe. Mimi ni mwoga kwa watu ninaowapenda, na ni mbaya sana ukimruhusu adui ajue udhaifu wako. Mimi nilifanya makosa, nikamruhusu adui ajue udhaifu wangu mpaka ikawa hivyo.
Pops, mwanzo nilijua wewe ni dhaifu tu, lakini kumbe wewe ni mbinafsi pia. Kumbuka wewe ni askari, ulikula kiapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wako na sio kuitumikia familia yako. Lakini maneno yako yanaonyesha wazi kabisa kwamba wewe upo kwa sababu ya kuitumikia familia yako. Sasa huo ni udhaifu.
Sawa, mimi sio polisi tena, labda ujaribu bahati yako.
Kwa hiyo unadhani rahisi kiasi hicho? Kumbuka ulikula kiapo, na kiapo hakiwezi kikafutika mpaka wewe utakapoondoka kwenye uso wa dunia.
Unahisi unaweza kushindana naye?
Unamaanisha Makoti ambaye watu wote huko mtaani wanamuogopa na kumwita yeye ni kifo? Pops, kama Makoti ni kifo, basi mimi ni kifo zaidi yake.
Nafurahi kusikia vifo viwili vinakwenda kukutana. Nataka kuthibitisha kama kweli wewe ni kifo.
Unamaanisha nini?
Kesho saa 8 mchana njoo Indian Graveyard.
Nitakuwa hapo.
Police, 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 officer, police, police, officer. Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumzulu, siku kipita tuko hai kwa Mungu tunashukuru.
Makoti ni tishio kwa jamii, Mapalala sio salama, twateseka namna hii, na niaungane na sikupambana kama mimi. Askari wamepunguza kasi, wameshusha bunduki chini. Oh. Sio kama siwezi kuwakabili, no.
Ulisema saa 8. Mimi nipo hapa. Pops.
Sawa, nimekubali. Una uwezo wa kupambana naye, lakini mimi sitakusaidia kwa lolote. Unajua ni nini kilichonifanya mpaka mimi nikawa dhaifu?
Pops, kwa nini usicompromise? Sisi hatuna hasara yoyote. Kwa kifupi, hakuna tunachokipoteza. Au unaogopa hao wananchi wako?
Hicho ndio kitu pekee kinachoniumiza. Unajua mimi nimekula kiapo kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo nikiwa upande wa adui nitakuwa nimekwenda kinyume na kiapo changu.
Ukiacha hao wananchi, najua kuna watu huko jirani nao na unawapenda. Vipi kuhusu Jeni?
Kwa nini unamwongelea Jeni?
Anyway, achana nawe Jeni. Vipi kuhusu mdogo wako?
Unadhani Makoti atamzuru mdogo wangu?
Makoti siku zote huwa anagusa kwenye udhaifu.
Ikitokea ameigusa familia yangu, basi nitamuua.
Sikia Popsi, kaa upande wetu, achana nao wananchi. Kumbuka kitu kimoja, wewe una familia. Kama hivyo kuna watu wa karibu ambao unawapenda. Ipo hivi, mimi au sisi tutakachokifanya kuhusiana na raia au wananchi, wakifika katika ofisi zetu, tutawaeleza tu kwamba swala la Makoti tunalihangaikia, na mwisho wa siku tukilikamilisha, mtasikia limeenda mahakamani. Wewe tena ushachukua vitu vyako na unaishi vizuri tu. Unajua raia siku zote wanataka maneno ya faraja tu, na ndio utaratibu wetu siku zote. Popsi, ulijua hilo? Utafakari.
Kama nilivyosema awali kuwa mimi nimekula kiapo kwa ajili ya kuwalinda wao, na hata kama ikitokea leo eti naanza kufanya mambo ya kihalifu, nitakuwa nawakosea. Ninadhani unafahamu vizuri, sina tabia ya kuogopa, kwa hiyo simuogopi Makoti.
Sikia Popsi, kunguru mwoga huishi miaka mingi. Zingatia hilo.
Bora niishi miaka michache nikiwa natenda haki. Anyway, tunaweza kwenda nje tukazungumza. Nifuate. Jane, kuna mtu yeyote umewahi kumwambia kuhusu mahusiano yetu?
Hapana, kwa nini nifanye hivyo?
Iweje bosi anajua?
Mimi sijui na sijamwambia.
Ni sawa nikamwambia.
Pop, tunahisi mimi ndo nimefanya hivyo, na kwa nini nifanye hivyo sasa?
Mimi niliamini kwamba mapenzi yetu ni kati ya mimi na wewe. Wanajua, na maana yake hakuna siri tena.
Pops, mimi sijamwambia mtu yoyote.
Natambua sisi ni askari, kazi yetu ni kupeleleza. Na vipi kama kuna mtu kati yetu anatupeleleza? Unatakiwa kuwa makini.
Unahisi inaweza ikawa hivyo?
Huenda unahisi watu sasa wamejuaje?
Kwa hiyo kuna mtu anatupeleleza sasa. Sawa. Wewe kaendelee na kazi, nitalifanyia kazi ile.
Pops, haupo salama.
Siko salama kivipi?
Haiwezekani watu mnafanya kazi ofisi moja na mnashindwa kutunziana siri.
Masuala ya kiofisi yabaki kuwa ofisini na masuala huku mtaani yabaki kuwa mtaani.
Pops, lakini mimi ni rafiki yako wa karibu sana, kwa hiyo kama kuna jambo aliko sawa napaswa kuuliza. Huwezi kujua mimi nitakusaidia wapi bosi wangu. Lakini kuna jambo lingine. Kumbe Jane ni mpenzi wako na mbona hukuwahi kuniambia bosi wangu?
Kama nilivyosema hapo awali, kuwa masuala ya ofisi yabaki ofisini na mtaani yabaki mtaani. Tupige story huko.
Sawa, hapana shida. Na vipi kuhusu kesi yangu Pops?
Kuhusu kesi yako ninaifuatilia kwa ukaribu na pia hivi karibuni nitakupa majibu yaliyo kamili. Kwa hiyo ondoa shaka.
Na napata wasiwasi, ni kweli unafuatilia au na wewe tayari utakuwa umeungana na Makoti?
Kwa nini Mr. Makoti? Na umemfahamu vipi Makoti?
Hiyo inaeleweka, kila askari huwa anakuja akifanya kazi yake vizuri kabisa bila wasiwasi wowote, lakini pindi anapopata ushawishi wa Makoti huwa wanatugeuka na kuanza kutupa tu ahadi ambazo zisizokuwa na mwisho. Kwa hiyo ndio maana nimehoji, sio kwa ubaya.
Kwa bahati mbaya mimi siko kama wao wengine. Naomba uniamini.
Kwa maana hiyo Pops hauwezi kuungana kabisa na Mr. Makoti.
Hilo halipo. Yaani haiwezi kutokea. Naomba uniamini.
Unanihakikishia?
Nakuhakikishia 100%.
Basi mimi ninashukuru na nakutegemea sana bwana Pops.
Niamini.
Asante.
Asante.
Police, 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 officer, police, officer, police, officer.
Vipi?
Pops hajaonyesha ushirikiano. Anaonyesha kabisa hahitaji kuungana na Mr. Makoti kabisa.
Kwa uzoefu wako wote umeshindwa kumshawishi?
By the way, sikuwa pale kwa ajili ya kumshawishi. Nilikuwa pale kwa ajili ya kumpeleleza kujua msimamo wake ni upi. Je, ulikuwa unahitaji nimshawishi?
Sikumaanisha hivyo. Unahisi tunafanyaje sasa?
Nafikiri tutafanya kama ambavyo huwa tunafanya. Na kitu cha msingi kabisa ni kuwasiliana kwanza na bosi.
Hilo ndio jambo la msingi.
Police, police,
Unaitwa Benjamin Edward. Una wadogo wawili, Alex na Gray. Una mwanamke mmoja anaitwa Janet, askari mwenzako. Inafurahisha sana. Vipi, unataka nimzuru kama nilivyotaka kumzuru mke wa bosi wako?
Makoti, mbona mimi mtiifu sana kwako, nisingependa familia yangu ihusike hapa.
Oh, sorry. Pops, uogopi? Umeona bosi wako jinsi anavyonyenyekea? Kwa nini wewe?
Makoti, utanifanya nini? Unataka kuniua?
Siwezi kuwa askari. Unataka nchi nzima iniandame mimi?
Utanifanya nini? Unataka kuua wadogo zangu?
Kazi yangu kwako ni moja tu, Kukutia hofu. Ukilala, ukiamka, uwe unaniwaza mimi tu.
Mr. Makoti, huenda umechagua mtu ambaye si sahihi. Kwangu haiko hivyo, na wala siwezi kuogopa. Kuna mtu anaweza kuogopa kitu kama hicho?
Ina maana hii haiogopeshi? Eti haiogopeshi? Aniogope huyu? Kimya chake kinamaanisha kwamba anaogopa. Kwa hiyo hata wewe inabidi uniogope.
Makoti, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi kwa makosa matatu. La kwanza ni kumtishia askari. Kosa la pili ni kuzungumza maneno machafu ndani ya kituo cha polisi, na kosa la tatu ni kuitia hofu Mapalala pamoja na wananchi wake. Mkuu, naomba unipe ruksa yako nimkamate Makoti.
Popsi, sidhani kama unahitaji ruksa yangu kumkamata Makoti. Makoti yupo hapa.
Kuanzia sasa, Makoti, uko chini ya ulinzi. Toa kofia, toa mkanda na viatu pia. Nyanyuka.
Wewe, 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 mtoto mdogo sana. Huwa siku zote siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Sikia, ongea vizuri na bosi wako. Mtoto mdogo sana kwa mbwa. Ongea naye vizuri, anijue mimi ni nani.
Kwa hiyo afande, ndo mnavyoishi na huyu mtu eh? Mnamtia nguvu nyinyi wenyewe.
Sikiliza Popsi, kila kitu kina utaratibu wake. We ni mgeni hapa Mapalala, na hata sisi tulivyokuja taratibu hizi tulizikuta. Sasa ni vigumu sana kuziharibu.
Usiniambie kwamba wewe ndo umemwambia kuwa mimi na mahusiano na Jane. Umekosea sana kiongozi wangu. Yaani siri za polisi zinatakiwa zibaki ndani na sio zitoke nje. Haya, tutasimuliana vipi vitu vya siri? Inabidi nimtie nguvuni Makoti.
Police, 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 officer, police, police, officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu.